Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na usajili ambao wanakwenda kuufanya katika dirisha hili la dogo la usajili, ambapo kwa upande mwingine tunaishuhudia klabu hiyo ya soka ya Yanga Sports Club kwa sasa inakwenda kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine wanahitaji kuwa na wachezaji wenye quality ya kuweza kushiriki mashindano hayo na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na kutinga hatua ya robo fainali, kwa sababu wana kocha mzuri, kocha mwenye viwango vyote, kocha ambaye anaweza kuisaidia klabu hiyo kufanya vizuri. Sasa kwa upande mwingine, ndani ya dirisha dogo la usajili, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nabi ameweza kuthibitisha kwamba atakwenda kufanya usajili kidogo, kwa sababu anaamini kikosi chake kina maboresho na kikosi chake kinahitaji kufanyiwa maboresho kidogo ili kiweze kuwa katika ile piki ambayo yeye anaitaka. Na kwa upande mwingine anaamini ili kufanya maboresho basi kuna baadhi ya wachezaji ambao anakwenda kuwaacha ndani ya kikosi cha Yanga kwa kile kinachodaiwa kwamba wameshindwa kuonyesha kiwango sahihi kuweza kumshawishi kocha Nabi kuweza kuwapa nafasi. Kwa hiyo wanakwenda kutolewa kwa mkopo na wengine wanakwenda kuuzwa ili kupisha nafasi za vijana wengine kuja kujaribu bahati yao ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Yanga na unaiamini Yanga itakwenda kufanya vizuri kunako kombe la shirikisho na kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC, embu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani na unaipenda Yanga kwa asilimia ngapi? Siku ya leo tutakwenda kuwajua mashabiki kindakindaki, kwa sababu kama ni shabiki kindakindaki lazima utakomenti video hii ama kulike video hii, kwa sababu utakuwa umeungana na wenzako ambao wameweza kulike video hii na kuonyesha kwamba wao ni Yanga kindakindaki, ndio maana wameweza kulike video hii. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga wanakwenda kuwatoa kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji wa kwanza ni mshambuliaji Crispin Ngushi ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Yanga akitokea Mbeya Kwanza, lakini mchezaji huyu ameshindwa kupenya katika kikosi cha Nabi kwa sababu ya upinzani ambao anakutana na baadhi ya washambuliaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Yanga wamepanga kumtoa kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji wa pili ni winga machachari Dickson Ambundo. Yanga katika dirisha hili dogo la usajili wamepanga kuongeza mshambuliaji na winga mshambuliaji. Kwa hiyo kwa upande mwingine Dickson Ambundo mpaka sasa hana uhakika wa kupata nafasi licha ya kuwepo kwa mawinga, lakini Yanga kwa sasa wamepanga kumtoa kwa mkopo Dickson Ambundo aende kutafuta changamoto nyingine. Na za ndani kabisa anahusishwa kurejea katika klabu yake ya zamani ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo Dickson Ambundo naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kutolewa kwa mkopo katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini mchezaji mwingine ni Yusufu Athumani. Yusufu Athumani ni mchezaji ambaye watu wengi walimtarajia kwenda kufanya mambo makubwa wakati anajiunga na Yanga akitokea Biashara United, lakini ujio wa Clement Mzize unamuondoa mchezaji huyu kwa mkopo katika baadhi ya vilabu ambavyo vitahitaji huduma yake katika dirisha hili dogo la usajili. Mchezaji mwingine ni David Bryson, fullback namba 3. Tunaona mpaka sasa tunavyoongea hajabahatika kucheza mchezo wowote ule wa ligi kuu ya NBC, na Yanga Sports Club wamepanga kumtoa kwa mkopo katika dirisha hili dogo la usajili, na anahusishwa kurejea katika klabu yake ya zamani ya KMC Kino Boys. Lakini mchezaji wa kigeni ambapo klabu ya soka ya Yanga inahusishwa kuachana naye ni mchezaji Heritier Ebeneza Makambo, ambapo mchezaji huyu ni mshambuliaji, lakini tunaona kwa sasa apate nafasi ya kucheza licha ya kurindimwa na majeruhi, lakini mchezaji huyu hana uhakika wa namba. Kwa hiyo dirisha dogo la usajili anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Na za ndani kabisa Polisi Tanzania inaonolewa na kocha anaofahamika kwa jina la Mwinyi Zahera ndiyo inakwenda kuchukua nafasi ya kumsajili mchezaji huyu. Lakini mchezaji mwingine ambaye anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga ni Faisal Salumu, ambapo tayari ameshawaaga mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kwamba anakwenda kutafuta changamoto. Mchezaji huyu yeye amevunja mkataba yeye mwenyewe, na za ndani kabisa kuna timu kutokea Chamazi Azam hapa ndiyo wanaohusishwa kumsajili mchezaji huyu. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha Yanga katika dirisha hili dogo la usajili. Hebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na orodha ya wachezaji hao kuondoka. Je, kuondoka kwa mchezaji gani ni pengo kubwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kati ya Faisal Salum, Yusuf Asmani, David Bryson, Dickson Ambundo, Heritier Makambo na Crispin Ngushi? Lakini kama kawaida akiondoka mchezaji lazima aje mtu, anakwambia kata mti panda mti. Hii ndio orodha ya wachezaji wa Yanga ambao wanakwenda kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Kwa upande wa mchezaji mzawa ambaye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Yanga Sports Club ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudasir Yahya Abasi, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu ifahamike ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuachwa katika dirisha kubwa la usajili na klabu ya soka ya Azam. Kwa hiyo ndani ya dirisha hili dogo la usajili ananukia kutua Jangwani. Hii ni mara baada ya mchezaji huyu kuonyesha kiwango sahihi katika eneo la ukabaji, na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu huenda akawa mrithi wa Faisal Salumu ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine, mchezaji mwingine ambaye Yanga Sports Club imeweza kukamilisha usajili wake ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yakuba Sonye. Yakuba Sonye ni mchezaji wa kimataifa kutokea Burkina Faso, ambapo kocha Nabi aliweza kuachana naye katika dirisha kubwa la usajili kwa sababu ya kuuguza majeraha yake. Lakini kwa sasa mchezaji huyu kwa mujibu wa kocha Nabi ameweza kupona na mazoezini anamuona yuko fit, kwa hiyo anakwenda kumuongeza ndani ya kikosi chake akiamini kwamba atakwenda kufanya vizuri katika kikosi chake na kuifanya Yanga kuwa bora zaidi. Kwa hiyo ndani ya dirisha dogo la usajili ongezeko la Yakuba Sonye katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga katika eneo la kiungo pale katikati ni Byaruhanga Bobosi. Byaruhanga Bobosi ni kiungo wa kukata na shoka kutokea nchini Uganda. Mchezaji huyu ifahamike aliweza kusajiliwa na klabu ya soka Vipers pale pale nchini Uganda, lakini alimaliza mkataba wake na mara baada ya kumaliza mkataba wake akagoma kuongeza mkataba na Vipers. Kwa sasa ni mchezaji huru. Za ndani kabisa ni kwamba Yanga tayari wameshamalizana na kiungo huyu msumbufu, kiungo ambaye ana sifa ya kupiga makombora nje ya box. Huyo ndiyo Byaruhanga Bobosi ambaye ni kijana mdogo tu ambaye anahusishwa kwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya kwenda kureplace ama kukava pengo la mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum kama ataweza kuingia kwa mfumo wa Nabi. Lakini mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kusajiliwa Yanga Sports Club ni kiungo wa kukata na shoka kutokea DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayekipiga katika klabu ya soka ya AS Vita na ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora katika eneo la kiungo kwa misimu miwili mfululizo. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Dr. Marouf Shakai. Marouf Shakai ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine Marouf Shekai ni mchezaji mwenye umri wa miaka 26 na ana uwezo mkubwa sana wa kucheza box to box midfielder na ana kasi sana na anapiga makombora kweli kweli. Kwa hiyo naye pia anahusishwa kusajiliwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Na mchezaji wa mwisho ambaye Yanga ameweza kusema kwamba hii itakuwa ni surprise na babu kubwa katika eneo la winga basi ni mchezaji Luizi Jose Miquissone. Luizi Jose Miquissone aliwahi kutumikia klabu ya soka ya Simba, Mamelodi Sundowns, UD Songo, Al Ahly na Aba ya Saudi Arabia, lakini klabu zote hizi zimeonekana kuto kumfurahisha Miquissone ukiacha klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Simba waliambiwa watoe milioni 800 lakini wakagoma, lakini Yanga wameamua kuvunja kabati na kuamua kumsajili mchezaji. Ukiangalia habari ya mjini kwa sasa ni Miquissone kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao baadhi yao tayari wamekamilisha usajili wa kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania, Young Africa? Nenda eneo la comments ka comments kama ni mwana Yanga, taarifa hizi za wachezaji hawa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Je, Yanga waanze kumtambulisha mchezaji gani kati ya Byaruhanga Boboth, Mudathir Yahya, Yacouba Songne na mchezaji Marouf Tchakei ama Luis Jose Miquissone? Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.